Hapa skuli ya Limbani ambapo kuna vituo vitatu na nimetembea, nimeona kila kitu kinaenda vizuri. Nimepata nafasi ya kuzungumza na mawakala na wote wamesema kabisa kwamba kila kitu kinaenda sawa sawa, hawana tatizo lolote. Na naona zoezi linaenda vizuri tu na vituo vyote vimefunguliwa saa 1, utaratibu ulikuwa umekamilika vizuri. Wananchi hawapati shida, wanakuja vizuri, wanapiga kura na wanaondoka. Na hali kama unavyoiona kuna utulivu wa kutosha. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri. Na tunategemea kwamba ikifika saa 10 tutakuwa tumekamilisha zoezi letu.
Kwa jina naitwa Amina Juma Hassan, ni msimamizi mratibu wa uchaguzi katika kituo cha skuli ya Limbani. Hali ya uchaguzi mpaka sasa hivi inaendelea vizuri. Asubuhi kidogo ilikuwa inasuasua, lakini kufika mida hii ya sasa hivi kuanzia saa 4 mpaka saa 5 hizi tunaona hali ya watu wanajitokeza kwa wingi kidogo, lakini bado hatujafikia lengo. Lakini ikifika mida ya mchana pengine watajitokeza zaidi.
Hali ya utulivu unaizungumziaje?
Hali ya utulivu mpaka sasa hivi tuko shwari, alhamdulillah, tunapiga kura yetu kwa salama na amani, na Allah atatuzidishia, tutaendelea kupiga hivyo hivyo mpaka mwisho, tukijaliwa tutamaliza salama inshallah.
Wananchi waje kujitokeza kwa wingi kutekeleza haki yao ya kidemokrasia, lakini pale tu watakapomaliza kupiga kura waendelee nyumbani kufanya majukumu yao na iachie tume ili iweze kufanya kazi yake kama kawaida. Maandalizi yako vizuri, watu wengi wamejitokeza kupiga kura na bado wanaendelea kuja kupiga kura. Kila ambaye ana haki atapiga kura. Mategemeo yangu kama chama chetu cha Mapinduzi, sisi tunategemea tunashinda kutokana na viongozi wetu wanavyofanya kazi kwa bidii. Maendeleo ni makubwa kabisa na wananchi wamevutika sana na wamehamasika kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi.
Tunashukuru tumetoka asubuhi, tumetembelea takriban vituo vitano: kituo cha Uondwe, kituo cha Makongeni, kituo cha Bagamoyo na kituo cha Kisiwani, Piki na Kisiwani. Bado kituo kimoja tunaenda kumalizia. Tumegundua mwanzoni tulivyopita kulikuwa na shida katika kituo cha Makongeni, lakini kila muda ukienda tumegundua shida nyingi zaidi ambazo zinajitokeza katika vituo vingine. Katika kituo cha Piki, kituo cha Bagamoyo, watu wanazuiwa kuchukua wale watu wanaowaamini ili wawapigie kura. Lakini pia katika kituo cha Uondwe tumegundua kwamba kuna malalamiko mengi ya kwamba sheha anawatafuta baadhi ya watu ambao wanaenda kupiga kura, hasa wafanyakazi, akiwapeleka katika kituo kibanda namba 5, chumba namba 5 cha kupigia kura, halafu yasemekana watu wamepewa kura 10, wengine wamepewa kura 8. Sasa huu utaratibu unaweza ukaharibu uchaguzi wote. Mpaka sasa tunaenda vizuri, lakini hali hii inayoenda inaweza ikaharibu hapo mbeleni. Kwa hiyo sisi tunachokiomba Tume ya Uchaguzi isimamie kwa weledi jambo hili kuhakikisha kwamba hakuna namna yoyote ile ya kufanya likachafuka hili jambo. Mpaka sasa hivi tuna amani ya kutosha na watu wamejitokeza wengi tu wa kupiga kura. Tunaomba sana kwamba Tume ya Uchaguzi wahakikishe watu waliowaweka mapio hawana ruhusa ya kuwapigia watu kura isipokuwa mtu mwenyewe akimchagua yeye. Watu wamekuja na watu wao wanaowaamini, wawaruhusu wawapigie kura kwa sababu hao ndio wanaowaamini.
Kwamba kuna mtu ambaye kaja ambaye hahusiki. Kwa maana sisi tuombe tu, ndo kwanza tumeanza zoezi, litaendelea mpaka jioni, liendelee hivi hivi, watu waje kwa wingi, muda upo, waje kutumia fursa hii ya kuchagua mwakilishi wao ambaye ataenda kuwatumikia kwenye baraza la wawakilishi. Mimi kama Chama cha Mapinduzi na msemaji wa hapa Zanzibar Chama cha Mapinduzi, mpaka sasa hivi tumefika katika kituo hichi na tutatembelea vituo vingine, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Au wito wangu kwa wananchi kwamba wapige kura, watoke majumbani waje kupiga kura, muda upo, hakuna tatizo lolote, hakuna vitisho, uchaguzi uko vizuri tu. Serikali imeimarisha ulinzi, uko vizuri tu. Kwa maana wito wangu waje jitokeze, waje kutumia haki yao, wamchague kiongozi ambaye atakaenda kuwatumikia na kuwasaidia kuwapelekea shida zao kwenye serikali.
Tunaamini hadi muda huu hali inakwenda katika shwari, lakini zaidi tunatizama kuanzia mida ya saa 8 ndio pale watataka kufanya zile hujuma ambazo hazipaswi kuonekana. Kwa hivyo tunatoa wito kwa Tume ya Uchaguzi, kwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi kuweza kuiangalia ile hali halisi, hasa kwa wale watendaji wanaowateua kusimamia uchaguzi. Ni kosa la jinai kumchania kura mtu mbili au kumpa kura mbili za mtu zaidi ya kura mbili kuweza kutumbukiza katika kituo. Vinginevyo hali inavyokwenda na wananchi wako macho, na sisi tunauomba uchaguzi huu uwe huru na uende kwa salama ili kuepusha jambo lolote. Wananchi wako makini, wanawajua wapiga kura na wamejitokeza kwa wengi na watalinda kura zao.